Sasa unasikia vile nilikuwa nakwambia? Nilikuwa nasema hivi. Unajua mimi nakuanga CEO. Ama sikai? Sikai CEO. Mimi nakuanga CEO. Kitu ya kwanza niko na kampuni kubwa sana. Inaitwa Brookside. Ile ya maziwa pale. Najua nimeleta ng'ombe zangu zote za ushago. Nikaleta Brookside. Sasa mimi ni tajiri huko. Mimi niko na gari, mandege, naendeshanga ndege huku. Kimchezo si rahisi. Niko na magari, driver mwenyewe. Na drive magari huku sana.
Utawadanganya na utarudi nyumbani mpumbavu mjinga. Yaani umekuja kudanganya watoto hapa Nairobi kwa shule. Ati uko na ndege, na ndege uko na unaenda sanga vieta peke yake kwa nyumba. Ui, uko na akili kweli? Yaani huyu jamaa, we, huyu anakudanganya. Eh? We mjinga, wewe una akili we kumbe. Eh? Yaani unatanganya na watu kama unakatikwa na Masai na unakubali. Si uliokatikwa na Mkisii. Nikupeleka huko kwetu kule mandizi. Huyu mchama, wewe una akili ati sio kwa wapi? Wewe ni sio wewe masikini.
Ero, acha nikuulize swali moja.
Unauli
Unataka huyu msichana nikupatie saa hii? Unataka huyu msichana? Unakuja kuniharibia hii maneno. Unataka msichana nikupatie?
Ati we unajua ile shift ya jioni huko? Mimi siingii kazi leo watchman usiku. Wewe unaenda kuingia shift ya usiku.
Kwa nini niingie hero?
Waso unamwambia wewe ni CEO. Acha tuone usio wako usiku itakuwa wapi. Si wewe ni watchman huko usiku curfew. Utaingia wewe, mimi siingii leo. Wewe utaenda ingia leo alafu bibi yako alisema uende na maziwa jioni ya kesho asubuhi watoto wakunywa wakienda shule. Na wote we hao watu wanakuwa na bunduki siku hizi, waachana nao wapapa watakuua. Utapigwa risasi ya matako utashangaa.